Suratul Jumu'a imeteremka Madina. Imefunguka sura hii kwa kutoa habari yake mtukufu kwamba viliomo katika mbingu na ardhi vyote vinamsabihi yeye. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka shani yake amesema kwamba ameineemesha kaumu isiyojua kuandika wala kusoma kwa kuwaletea mtume miongoni mwao ambaye anawafundisha kitabu na hikma na anawatakasa. Na hakika hii ni fadhila Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amewakemea Mayahudi kwa kuacha kwao kutenda yaliyoamrishwa katika Taurati, na hali wao wanajua yaliyomo humo. Na amepinga madai yao kwamba wao peke yao ndiyo vipenzi vya Mwenyezi Mungu, si watu wenginewe. Na amebariziana nao kwa kuwataka watamani kufa ikiwa wao wanasema kweli. Na sura imehitimisha kwa kuwaamrisha waumini wakimbilie kwenda sali sala ya Ijumaa pindi wakisikia adhana na waache biashara. Na sala ikishamalizika watawanyike katika nchi waende kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Na kuwakataza wasiache biashara au jambo la pumbao lolote kuwashughulisha wasisikilize hotuba ya Ijumaa. Na Mwenyezi Mungu amewadhamini kuwaruzuku na yeye ndiye mbora wa kuruzuku.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. على الصلاة. على الصلاة.
أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, mazungumzo yetu ya leo katika khutba yetu ya Jumua itahusiana na qaulullahi tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya 208. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawaita waumini, na anaposema mmoja katika masahaba radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ya kuwa siku zote Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'an, basi Muislamu anafaa kuwa makini, kwa sababu imma huwa amrun tu'maru bihi au nahyun tunha anhu. Asema ya kuwa Muislamu siku zote unaposikia Allah asema enyi mlioamini, Allah anatoa mwito. Kwa hivyo Muislamu anafaa kuwa makini, kwa sababu imma ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha kufanya jambo fulani, au ni katazo, Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza kutofanya jambo fulani. Katika aya hii ya 208 Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni mwito Allah anatoa kwa waumini. Kisha asema Allah subhanahu wa ta'ala udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Uislamu kikamilifu. Moja katika maana za aya iliyotolewa na ulama ya kuwa Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala amekutunuku neema hii ya Uislamu, mfumo huu wa maisha uliokuwa mfumo bora kabisa, dini hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulia na Allah alayhi wasallam, Allah amekuchagua akakujalia miongoni mwa wale wachache walioamini, na Allah subhanahu wa ta'ala akakufanya kuwa ni Muislamu. Na si Subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, sura hiyo hiyo, Suratul Baqara, ya ayuha nnas i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Muislamu atakiwa kumwabudu Allah kama anavyotaka Allah, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumba, Allah ndiye anayekumiliki, Allah ndiye anayeendesha mambo yako yote katika huu ulimwengu na baada yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kila haki ya kuabudiwa anavyotaka na dini yake kufuatwa kama ilivyo. Ndio maana Muislamu anaposimama ndani ya swala, aya ya kwanza kabisa anayoisoma anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Anatukumbusha ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa rabbuhu wa khaliquhu wa malikuhu wa mudabbiru kulla umurihi Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anaposimama mbele ya Allah na akasema alhamdulillahi rabbil alamin, hili neno rabb inatukumbusha ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-khaliq, Allah jalla jalaluhu huwa al-malik, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-mutasarrif wa mudabbiru jamia umurina, ya kuwa Allah yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayetumiliki, yeye ndiye anayeendesha mambo yetu yote. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kila sababu ya kutuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, kwa sababu mimi ndiye muumba wenu. Allah asema yeye ndiye anayetumiliki. We are the servants of Allah Subhanahu wa Ta'ala. We have to serve him accordingly as he wishes Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah anatuambia udkhulu fi silmi kafa, lianna Allah huwa alladhi khalaqakum, kwa sababu ndiye aliyewaumba na ndiye aliyewapa kila mnachokimiliki. Wama bikum min ni'matin famin Allah, kila mnachokimiliki katika neema, katika mali, katika siha, familia, watoto na amani ambayo tunayo, yote ni min Allah, ni katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika yanbaghi lilmuslim, Muislamu anapaswa kujibidisha na kuhakikisha ubudiyatullahi tabaraka wa taala, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotaka. Ya ayuha nnas au ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Allah asema ingieni katika Uislamu kikamilifu, itekelezeni Uislamu kama anavyotaka Allah. Kwa nini Muislamu aingie katika Uislamu kikamilifu? Kwa sababu kufanya hivyo tu ndivyo atakavyoweza kufanikiwa hapa. Ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Katika neema zake tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah sema waja wake atawapatia amani. Allah alipokuwa anataja neema alizowatunuku Makuraish, moja katika neema alizozitaja Allah ni neematul amn, neema ya amani, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allah sema ya kuwa yeye ndiye aliyeonyesha amani. Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala au alipoiambia mji wa Makka Allah, jambo la kwanza ambalo Nabii Ibrahim aliomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mji ule uwe ni mji ambao una amani wa kudumu. Rabbi ij'al hadha albalada amina, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ule mji uwe ni mji wa amani, kwa sababu pasina na amani mwanadamu hana raha, pasina na amani mwanadamu hana maisha, pasina na amani itakuwa ni vigumu mwanadamu sehemu hii kwa ajili ya swala hii muhimu ya Jumaa, ni kwa sababu ya amani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku. Walillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Na zaidi Allah asema wale ambao wamefuata Uislamu kama ulivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia amani ya kudumu akhira. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah asema kuwa mwanadamu anapoondoka dunia hii tayari anapatiwa bishara na malaika wa Allah ya kuwa hauna sababu yoyote ya kuhuzunika wala sababu
Kwa waume, wadogo kwa wakubwa, tuweze kujitazama, kujitathmini na kuangalia maisha yetu, ni wapi sisi tumeteleza na tunafikiria ya kuwa hatupo katika njia ya Allah kama anavyotaka Allah, ili tuweze kujirekebisha, kwa sababu fursa ni hii peke yake aliyotupa Allah. Fursa hii inapoondoka na mwanadamu akafikiwa na kifo chake na kuelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa khalas, muda umeyoma, na mwanadamu atakuwa analia akisema qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, ya Rabbi nipatie dakika chache nikaweza kujirekebisha. Lakini jawabu itakuwa ni kalla, tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunuku muda wa kutosha. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajitazame na ajirudie na tufanye tauba nasuha, na ili mwanadamu aweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuabudiwa, lazima yeye kila leo anapotaka kufanya jambo fulani, anapotaka kuchukua hatua fulani, kufanikisha jambo fulani, aweze kujiuliza maswali mawili. Swali la kwanza ambalo Muislamu lazima ajiulize, je, jambo hili ambalo nataka kulifanya linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na swali la pili ambalo Muislamu anafaa kujiuliza, je, jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifunza au amelifanya? Ikiwa tutakuwa makini kila leo kujiuliza maswali haya mawili, then biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa katika njia ya Allah, tutakuwa tunafuata Uislamu kama ulivyo katika kila janja ya maisha, kila kona ya maisha yetu. Unataka kuanza biashara, unataka kuajiriwa kazi sehemu fulani, unataka kuwa na relationship ya uke na uume, unataka kufanya jambo lolote lile, kabla ya wewe kulifanya jiulize maswali haya: je, jambo hili Allah analiridhia? Je, jambo hili Allah ameliruhusu? Je, jambo hili nalifanya kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa tutakuwa makini kujiuliza maswali haya mawili, basi kila leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa katika Uislamu kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, mbali na kujiuliza maswali haya mawili, kila unapotaka kufanya jambo fulani au kushiriki katika nyanja fulani ya maisha, Hata kama utajiuliza maswali haya mawili kila leo, itakuwa ni vigumu wewe kuwa katika siratullahi almustaqim, kuwa katika njia ya Allah iliyonyooka, mpaka uchukue tahadhari kutokamana na maadui wanne. Hawa maadui wanne ikiwa utawajua na kisha uwe makini na wao wasikutoe katika njia ya Allah, basi wewe utakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Lakini itakuwa ikiwa wewe utakuwa hauna habari na hawa maadui wanne, basi kila leo watakuwa wanakutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waliyadhu billah huenda ukaondoka duniani hali ya kuwa haujafanya maandalizi kamili, haupo katika njia ya Allah kama anavyotaka Allah. Je, maadui hawa wawili ni kina nani? Hayo tutakumbushana biidhnillahi ta'ala katika khutba ya pili au katika sehemu ya pili ya khutba yetu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Udkhulu fi as-silmi kaffa ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Katika aya hii ndugu zangu, aya 208 ya Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tuingie katika Uislamu kikamilifu, tuweze kupractice Uislamu kama anavyotaka Allah, kama alivyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutanabahisha ya kuwa tunapojibidisha sisi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya maandalizi yetu ya akhira, kufata Uislamu kama ilivyo, kuna maadui ambao watakuwa mbele yetu kila leo wakitutoa katika njia ya Allah, wakitu discourage tusimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotaka kuabudiwa. Na kati ya hao maadui mmoja wao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika aya hii. Allah asema wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate hatua za shaitani. Na angalia, Allah hakusema wala tattabi'u shaitan, msifuate shaitani, kwa sababu shaitani hampotezi mtu mara moja, humchukua mtu hatua baada ya hatua, hatua baada ya nyingine. Ndio maana tukakumbushana ya kuwa unapotaka kufanya jambo, jikumbushe siku zote ya kuwa unaifanya kwa ajili ya Allah, unaifanya kama alivyofundisha mtume wa Allah, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa makini na temptations of shaitan. Adui wa kwanza ambayo Muislamu lazima awe makini naye ni shaitani. Na shaitani, ndugu zangu, tunapomzungumzia si lazima awe ni shaitani ambaye humuoni, huenda akawa ni min shayatini al-ins, huenda wakawa ni katika mashaitani ambao ni wanadamu, kwa sababu katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ya kuwa kuna shayatin al-insi wal jin, kuna mashaitani ambao ni wa asili ya kibinadamu ambao unaweza ukamuona ukamtambua, na kuna mashaitani ambao ni wa asili ya kimajini ambao huwezi ukawaona, lakini utafeel ile temptation ya shaitan, the whisper of shaitan, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa Muislamu lazima akae makini sana na vitu ambavyo kwamba vinajiri katika moyo wake, kwa sababu kabla ya kufanya maasi, kabla ya kuacha jambo la khairi, huwa kuna sauti ambayo inatua ndani ya moyo wako. Umelala, unasikia adhana ya salatul fajr au hata iqama, lakini kuna sauti ambayo inakwambia utaswali baadaye, usiwe na haraka, utawahi rakaa ya mwisho. Na kitambo unasikiza hiyo sauti, unashtukia tayari usingizi umekuchukua, unaamka saa 1. Lakini lao ungelisikia hiyo sauti na useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukaamka ukatawadha, ungelikuwa umemshinda huyo adui. Adui shaitani sio jini peke yake, kuna adui katika wanadamu. Ndio maana huyu ni adui wa pili ambaye tunakumbushana.
Ni marafiki ambao unatembea na wao, watu ambao mara nyingi uko pamoja na wao, tahadhari nao. Hakikisha ya kuwa ni watu ambao wanakukumbusha qala Allah, qala Rasulullah. Ni watu ambao wanakukumbusha majukumu yako. Ni watu ambao lau ukipigiwa simu na mzazi wako atakwambia kimbia nyumbani, mama anakusubiri. Si mtu ambaye anakuambia twende bana, mama ameniambia nifike nyumbani saa 2, yeye anakuambia hamna shida, utafika saa 4, saa 5. Utamwambia kulikuwa na hii na hii na hii. Huyo ni shetani ambaye unafaa kutahadhari naye. Ni wangapi leo katika vijana wetu ambao wamezama katika uraibu tofauti tofauti, uraibu wa dawa za kulevya, uraibu wa betting na kamari, uraibu wa relationships ambazo si za halali, uraibu wa kuwa wakaidi dhidi ya wazazi wao na kadhalika. Na yote hii ilikuwa ni kwa sababu ya influence ya yule rafiki ambaye aliamua kutembea naye na yule adui ambaye hakukuwa makini kujitahadhari naye. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo Uislamu unatuhusia, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesisitiza ni kuwa makini na watu ambao unatembea nao. Na mara nyingi mambo ya urafiki inapozungumziwa, akili zetu huwa zinaenda kwa vijana wadogo, kwa watoto wetu, lakini mambo ya urafiki na influence ya bad friendship iko katika all the age limits. Inaweza kuwa ni mtu mzima haji msikitini, sababu ya kutokuja kwake ni rafiki yake, ni watu ambaye anakaa na wao, anafanya nao mambo fulani. Kwa hivyo Muislamu anafaa kutahadhari rafiki ambaye hamkumbushi kuhusiana na majukumu yake maishani. Ndio maana Sheikh As-Sa'di rahimahullah akasema, wasahib idha sahabta kulla muwaffaqin yaquduka lilkhairati nushan wa yurshidu wa iyyaka wal mar'a alladhi sahibtahu khasirta khasaran laysa fihi taraddudu. Anasema ya kuwa siku zote kuwa pamoja na watu ambao ni muwaffaq, watu ambao ni watu wa khairi, watu ambao wata add some value katika maisha yako, na jitahadhari na watu ambao kesho utajutia ni kwa nini ulifanya marafiki pamoja na wao. Leo kuna watu ambao wamefungwa kwenye majela, kuna watu ambao wameuawa, kuna watu ambao mali yao imeharibika. Sio eti walikuwa ni wabaya, ni kwa sababu walikuwa pamoja na watu wabaya, wakitembea pamoja na criminals, na hatua ilipochukuliwa na wao pia wakawa hawakusazwa, wakajipata wamefungwa, wazazi wao wanapitia dhiki kwa sababu ya adui huu wa pili ambayo kila Muislamu lazima atatahadhari. Na mbaya zaidi ni mtu aje yaumul qiyamah na aseme ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Mtu aje aseme laiti mimi singelitembea na watu fulani, laiti singeliketi na watu fulani, laiti mimi singe hang around na so and so. This is the high time for you to make that decision. Hiyo maskani ambayo wewe hukaa, hicho kikao ambayo wewe hukaa mpaka saa 6 za usiku, weekend kama kesho hauonekani nyumbani, unasema niko pamoja na marafiki zangu. Jiulize swali, huyu rafiki kesho ukiondoka atasindikiza jeneza lako? Atakufanyia dua? Yaumul qiyamah la qaddar Allah, asipokupata katika janna atakuja kukutafuta, na wewe uwe ni miongoni mwa wale ambao watasema alhamdulillah, rafiki yangu amenitafuta, au utakuwa ni katika wale watasema fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Leo nasikitika, nachomeka peke yangu, sina rafiki mwema niliyekuwa pamoja naye, wala sadiqin hamim, wala mtu ambaye atakuja kunifanyia utetezi. Ndio maana as-salihun, wema waliotangulia, walikuwa wanasema jibidishe sana kuwa na marafiki wazuri ambao hapa duniani watakuongoza, kesho ukiondoka watakufanyia dua, na kesho kutwa ikiwa hawatakupata katika janna watakuja kukutafuta. Katika maadui ambao Muislamu lazima awe makini na wao ni hubbu dunya, excessive love of this dunya. Mtu kupenda mali na kupenda pesa kupindukia. Naam, hili ni jambo ambalo kwamba jambo la kimaumbile. Allah asema watuhibbuna almala hubban jamma, kila mmoja anapenda mali, kila mmoja anapenda kuwa na mapato ya halali, lakini mwanadamu anapokuwa anapenda mali kupindukia, Hajali yeye mali yake anaipata kwa njia gani, njia ya halali au haramu. Hajali yeye mali yake anaitumia namna gani, anavyoridhia Allah au kinyume chake, basi hii inakuwa ni hatari, kwa sababu wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya, hakika ahadi ya Allah ni kweli, tutakutana na Allah, tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah wasia wake ni dunia hii isiwaghuri. Leo mambo ambayo yanazungumziwa sana katika nchi hii ambayo karibu iangamize nchi hii ni corruption, mambo ya ufisadi, na ni katika mambo ambayo Uislamu imekemea. Lakini leo je, katika kaunti zetu za Kiislamu tumeweka mfano muafaka ya kuonyesha Uislamu unapomwelekeza Muislamu namna ya kuamiliana na pesa, namna ya kuamiliana na amana ambayo mtu ameaminiwa nayo. Hali ya kuwa Uislamu umetuwekea wazi ya kuwa yaumul qiyamah Muislamu hatachukua hatua from point A to point B hatta yusala an arba'a, mpaka ulizwe mambo manne. Kati ya hayo manne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali ambayo mwanadamu amechuma. Leo tunasikia kuna baadhi ya watu ambao walihojiwa, mtu anasema I worth 700 million, 500 million, 800 million. Hizi ni pesa nyingi sana. Huyu bwana yaumul qiyama, na kila Muislamu, kila mwanadamu atasimamishwa mbele ya Allah. He will not move mpaka uulizwe hiyo shilingi moja mpaka imefika 800 million ulichuma vipi?
Nitaenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu Allah tutasimamishwa mbele ya Allah na tutaulizwa, na katika yale ambayo tutaulizwa ni mali yetu ambayo tumeichuma. Kwa hivyo Muislamu, kuwa katika pilika zako za kila leo, lazima ujikumbushe ya kuwa afadhali nilale njaa lakini nisichukue shilingi ya mtu ya haramu. Afadhali nilale njaa lakini nisifanye biashara hii ambayo kesho nikifa mbele ya Allah nitakuwa mas'ul. Ni afadhali utabike leo lakini uwe na raha kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho, adui wa mwisho ambayo Muislamu anafaa kuwa makini nayo ni alhawa, mtu kufuata matamanio yake, mtu kufuata namna ambavyo nafsi yake inapomwelekeza. Nafsi inapokuambia tumia kitu fulani, fanya jambo fulani, fanya hivi, wewe unakuwa ni mwenye kusikiza tu nafsi yako. Bali baadhi ya watu leo wanasema you only live once, enjoy life. Yes, Uislamu unakuambia enjoy life, lakini jambo lolote la haramu lina jukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Tuko hai. Kuna wengi ambao ni wa age mates at different age limits ambao tayari wametangulia mbele ya Allah. Mimi na wewe tuko hai, na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ni udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, ufuateni Uislamu ulivyo. Kila mmoja wetu aweze kujirudia na aone ni wapi anahitaji kurekebisha. Tujirekebishe kabla ya muda kuyoyoma, na muda huu huyoyoma wakati wowote ambao hutarajiwi. Mwisho maliza na kisa hii.
Wingi, lakini akatubia, akarudi katika njia ya Allah, akawa anawafunza watu dini. Siku moja alikutana na mtu, bwana mmoja, mtu mzima, akamuuliza kam umruk, akamuuliza una miaka mingapi? Yule bwana akasema 60 sana, nina miaka takriban 60. Ni swali ambalo kwamba watu huulizana. Fudail bin Iyad akamwambia anta mundu 60 sana wa anta tasiru ila Allah tabaraka wa taala kitta an tasil, wewe takriban miaka tangu miaka 60 mpaka sasa waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umekaribia sana kufika kwa Allah. Yule bwana akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliona kweli yuko karibu kufika. Fudail bin Iyad akamuuliza atadri maanaha, je, wajua maana ya neno hili inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Akasema na'am, a'rifu anni lillahi 'abd wa anni ilayhi raji'.
Akasema naelewa na kutambua kuwa mimi ni mja wa Allah na kwa Allah subhanahu wa ta'ala nitarejea. Fudail bin Iyad akamwambia, man arafa annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawqufun baina yaday Allah. Yote ambaye ana taarifa ya kuwa yeye ni mja wa Allah na kwa Allah atarejea, basi atambue na kuelewa atasimamishwa mbele ya Allah. Na yote ambaye ana hakika atasimamishwa mbele ya Allah, falyalam annahu mas'ul, atambue na kujua ya kuwa ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maswali mengi ambayo yanatusubiri. Waman alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba. Na yote ambaye anatambua na kuelewa ya kuwa ataulizwa mbele ya Allah, aandae jawabu ya maswali atakayoulizwa. Fudail ibn Iyad aliposema maneno haya, akawa yule bwana tayari anabubujikwa na machozi, analia. Akamwambia, ya Aba Ali, akamwambia ewe babake Ali, yani Fudail ibn Iyad, wallahi umenionyesha ya kuwa tuna magonjwa, tuna maradhi, famal hal, naona kuwa mambo ni serious, yanayotusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Famal hal, suluhisho ni nini? Tusikize suluhisho aliyoitoa Fudail ibn Iyad ambayo itatufaa sote biidhnillahi tabaraka wa taala. Akamwambia, aslih ma baqiya min umrik yuslih laka Allahu ma baqiya wa ma qad mada. Akamwambia, wewe la kufanya jirekebishe katika muda uliobakia ya umri yako, na Allah atakurekebishia yaliyobakia na yaliyopita. Hii ndio jawabu aliyotoa Fudail bin Iyad. Sote hapa ndugu zangu tuna umri tofauti tofauti, hatujui tumebakisha siku ngapi katika dunia hii, wiki ngapi, miezi ngapi, miaka mingapi, Allahu a'lam. Lau Muislamu awe amemaliza umri wake wote, amebakisha tu masaa machache aliyobakia kwa leo, akarudi kwa Allah akajirekebisha, akatubia, Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia madhambi yaliyotangulia kuwa mema, na Allah ampatie tawfiq na husnul khatima. Kwa hivyo hii ndio hali yetu. Sote tuna upungufu, sote tuna mabaya ambayo tumeyafanya, tuna taksiri katika maisha yetu, hatujui tumebakisha muda gani katika dunia hii. Tujirudie, tujirekebishe, tufanye tauba nasuha, tufate wasia wa Allah, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, na tuwe tahadhari na hao maadui wanne: shaitani, alhawa wattiba'u alhawa wa an-nafs al-amaratu bisu, nafsi ambayo inakuamrisha mabaya, marafiki mabaya, na vile vile hii dunia isitughuri tukafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah. Muislamu akifanya hivyo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala, iko siku biidhnillah utaambiwa na Allah, wa tilka aljannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun. Hii ni janna ambayo Allah anawapa kwa sababu ya subra yenu, kwa sababu ya mazuri mliyofanya duniani. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watapatiwa bishara hii biidhnillahi ta'ala. Tunaomba Allah aturahisishie mambo yetu, atujalie kuweza kufata Uislamu kama ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie amani ya kudumu katika nchi yetu, atuondolee matatizo ya aina yoyote katika mji wetu, katika kaunti yetu na nchi yetu na dunia kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie nusra Waislamu popote walipo, hasa katika nchi ya Palestine. Allah awajalie nusra kutokamana na adui zao. Ala sallu wa sallimu ala alhabib. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa an'im wa zid wa barik ala abdika wa nabiyyika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Warda Allahumma ala al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'ir as-sahabati ajma'in wa 'anna minna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih ahwalana wa ahwal al-muslimin. Allahumma farrij 'anna wa 'an jami' al-muslimin. Allahumma qdi hawaijana wa hawaij jami' al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma kun lahum 'awnan wa nasira wa muayyidan wa dhahira.
اللهم ارزقهم الثبات والنصر والتمكين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.